Bila shaka unazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi. Mimi ni Suleiman Yeri. Washikadau wakuu katika shamba tata la Embakasi wanalalamikia kunyimwa nafasi ya kuandaa mkutano wao wa mwaka na kuwateua viongozi wao wapya katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Kundi moja la washikadau hao limedai kuwa uwepo wa amri kadhaa za mahakama kuwazuia kufanya mikutano yao kutoka kwa waliokuwa wakurugenzi wa shamba la Embakasi. Sasa wanaitaka idara ya mahakama kuwasaidia kwani wamenyimwa haki zao kwa miaka mingi.
Leo tulikuwa tunataka kufanya AGM leo mchana wa leo, lakini walileta court order. Tunauliza hiyo mtu analeta court order ni nani? Hiyo anasikizwa kila siku, tunasikia inaletwa na mtu mmoja, na tunataka kuuliza ni uhusiano gani wa hiyo mtu na mahakama, kwa sababu kila siku hataki sisi tufanye AGM ndio turudishe wale tunataka kurudisha, ndio tukatae wale tunataka kukataa, na ndio tuambie madirector wetu vile tunataka watufanyie.
Sisi tumetabika. Sasa mtu kama mimi nimezeeka, sijafaidika na ile pesa nilitoa au nilinunua shamba naye. Kijana yangu akitake over kutoka kwa mimi, hata jua vile mimi nilijua au yale nimeelewa. Maana yake hakuna mkutano tangu tuingie kwa hii shamba sijawahi kuwemo.
According to the human rights, we should enjoy the benefits of social gathering. Yet, I don't know whether by our gathering it is illegal. Yet it was publicized in the media, and it was not something secret. So we wonder why we are being disappointed.
Na miaka 4 tumejaribu kufanya AGM, haiwezekani, maana wale waliwachiliwa kwa ofisi, sijui kama ni wao wanafanyaga kuletwe oda ya kukataza tufanye AGM. Kuna kampuni gani haifanyagi AGM kila mwaka?
Swali zuri sana. Tume ya kutetea haki za kibinadamu.